Korea Kusini yasitisha kupeana taarifa za kijasusi na Japani. Kwa updates kamili, endelea kubaki na Kaskazinimix, endelee kuhabarisha kile ambacho kimetokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Korea Kusini imeamua kusitisha makubaliano ya kubadilishana taarifa za kijasusi na Japan ambayo yalianzishwa ili kubadilishana taarifa juu ya shughuli za nyuklia na makombora za Korea Kaskazini. Mahusiano baina ya nchi hizo mbili yalianza kuharibika Oktoba mwaka jana wakati Mahakama Kuu ya Korea Kusini ilipoyaamuru makampuni ya Japani kulipa fidia watu ambao ni wahanga wa kufanyishwa kazi kwa nguvu wakati wa utawala wa kikoloni wa Japani katika rasi ya Korea kati ya mwaka 1910 na mwaka 1945. Uamuzi huo wa mahakama ulifikia katika mzozo wa kulipizana kisasi kibiashara, hali ambayo iliongeza kuporomoka kwa mahusiano hayo. Katika tangazo lake leo la kusitisha makubaliano hayo, ofisi ya rais wa Korea Kusini imesema vikwazo vya kibiashara vya hivi karibuni vilivyowekwa na Japani vimeharibu zaidi uaminifu kwa pande hizo mbili. Na hizo ndo update ambazo tumekupatia kutoka Korea Kusini. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Kaskazinimix, lakini pia nikushukuru kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Ingia tu pale YouTube, andika Kaskazinimix, kwa chini yake kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja. Mwisho wa siku pia itakuja kengele pale chini yake, bonyeza tena kengele, moja kwa moja utakuwa umeweza ku turn on notification na utakuwa unapata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazinimix. Asante sana pia kwa wewe ambao unatutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Usisepee.